Unatazama jukwaa la KTN. Leo tunaangazia kilimo. Najua chakula ndio kila kitu katika maisha. Sijui Jo, athari za mabadiliko ya tabia nchi zimeathiri vipi kilimo kwa njia gani? Kabla hata tuangazie zaidi yale ambayo unatufunza kuhusu mchanga na kadhalika.
I think sasa hivi ukiangalia mambo ya especially climate change ile iko saa hizi, ukiangalia hata mambo ya patterns za mvua zimebadilika kabisa, yani kabisa kabisa. Zile tulikuwa tunajua April ikifika mvua iko, tukifika August, after August tuna mvua.
Naam.
Siku hizi tu it's like tunagojea tu, yani hata ukiangalia mambo ya hali ya hewa, hata ukiangalia yani hawa watu wa weather forecast sometimes hata hawa wenyewe understand what's happening. Unasikia wakulima waanze kupanda, mwanze kufanya hiki, mnaenda mnapanda, hamna mvua.
Naam.
And those are all climate changes issues tuko nayo, na the only thing zimekosiwa na sisi binadamu, and the only people wanaweza solve this issue is only us. Na ndio unaona kama sisi kama GPC tumejiweka mstari wa mbele, because hatuwezi kuwa tukisema tunaambia watu waende organic and we are doing nothing about it.
Na ukinaposema sisi wenyewe ndio tunasababisha, ili turudi kwa lile swala la mchanga, sisi kama Wakenya au wakulima humu nchini tunachangia vipi katika hizo athari, kwa njia gani?
Sure.
Na ndio sababu msisitizie mbinu za kiasili za kilimo.
Nitakuambia jambo moja na wakulima wetu wa Kenya, na sio ni wakulima wetu wa Kenya because pia si tunafanya kazi na wakulima kutoka Tanzania, Zambia na Malawi. Ile kitu tuko nayo na wakulima kitu kimoja, kama saa hizi tukiambia wakulima tunawafanyia soil testing, haujui umuhimu. Mkulima anakuuliza kwa nini, itanifanyia nini? Sasa I think hiyo ni jambo moja serikali yetu especially Kenya government inatakiwa ichukulie kwa kini sana, waambie umuhimu wa make sure wanapima soil testing, ndio unajua udongo wako uko na afya ama hauna. Unaona, ni kama juzi nilikuwa na mkulima mmoja akanieleza hivi, ni kama kwenda kuoa mama mzee sometimes, sio ati niko na issues na watu kwenda kuoa ati old ladies, lazima hata yeye uanze kumtengeneza kama uko kijana akae vizuri. So it's the same thing, hawezi kuwa yani unaongezea something which you know itaharibu udongo which you know. Saizi tukiendelea kusema tunatumia chemical fertilizer, well it's good, unaona, juu ya mazao, lakini at the same thing tunatakiwa tuitumie moderate na tujue what can we do, what can we do kurudisha the fertility of our soils. Na hiyo ndio serikali tunawaambia it's important tujue, okay, tunapeana hii fertilizer. The good thing saa hizi the president ameacha kutumia mambo ya DAP because DAP tulikuwa tunajua inaharibu zaidi. Saa hizi tuko NPK. Pia tunamweleza he still needs to go more, more miles kuambia okay, tutafika wapi. And that's why we are heading as GPC, tunaambia wakulima okay, ni sawa tunatumia NPK, lakini all these nini unatumia kama mbolea zako kununua, vile unanunua hizo bei ni vile mazao haupati enough. How do we solve all those issues? Umeona mambo ya soil erosions, kukinyesha unakuta the whole soil imeenda. Tunataka kujiuliza what cause all these things. Tunajua kitu kimoja kwa ardhi, organic matter ndio muhimu.
Yeah.
Na kitambo ndio tulikuwa na full organic matter, unakuta shamba iko na 80% organic matter. Sasa hizi kupata bahati maybe 20-30% organic matter ni bahati, ama unakuta hakuna. So what does that tell you? Hakuna mazao tutawaipata mengi. Saa hizi ukienda sehemu, mimi nitapatiana sehemu kama ukienda sehemu za Kitale na huko Uasin Gishu, mazao imepungua, hata kama ni mingi saa hizi bado imepungua. Unaona, saa hizi ni jitihada zetu kujua how we can add the value na how we can add the value to our farms na the yeah.
Na kuna mmoja hapa anasema ni Peter akiwa Kieni West Nyeri. Nataka kujua hali ya mchanga. Haswa Unafaa kupima mchanga wako baada ya muda gani? Na ili utuelekeze kwa kile ambacho umetueleza kwamba mnapima mchanga kujua hali ya mashamba yetu.
Yeah.
Mtu anastahili kupima mchanga shambani mwake baada ya kipindi gani?
Oh, kama sasa hivi sisi kwa sisi because tunataka kulipa wakulima na vile nilikueleza kuhusu VSOC because tunalipa kwa kila every 6 months, so si tunaelekeza wakulima every year tunataka kuwa tukimeasure the soil, ndio tunajua next year tutatumia nini, mchanga yetu imefika wapi. Unaona, hivyo ndio tunawaelekeza. So every year it's important, na tena lazima watu wajue tunapima nini. Kama saa hizi si tunapima kitu kinaitwa pH, micronutrients na carbon ile iko kwa ardhi yetu. It's important lazima because mchanga zetu yani ndio the plants zipate nutrients, we need a lot of carbon pia, na tunataka hiyo carbon iwe trapped na organic matter.
Naam.
Hizo zote ndio tunafanya.
Naam, na umetueleza kuhusu wachukue mchanga wawasilishe katika afisi zenu, ziko kila mahali.
Sure. Ofisi zetu ziko kila mahali.
Naam.
Sa tuendelee.
Alafu ndio nataka kujua ule mchanga wanauchukua wapi, sehemu gani ya shamba? Ni mahala popote shambani, uchimbe kidogo ndio uchukue mchanga ambao uko ndani, ama ni mchanga upi ambao mnahitaji, alafu watahitaji kulebo na kadhalika, ama inafanyika vipi?
Exactly. Sasa hivi maybe ningeelezea wakulima nchini. Sisi tuna mikebe tunapeana. Hizi mikebe zetu zinapatikana National Cereal Board Kenya mzima, zinapatikana KFA, zinapatikana Agrovets. Kuna wale Agrovets wako nazo, na saa hizi tunajaribu ku have more than 1,000 Agrovets. Hizo mikebe unazipata kwa bure, si tunazitoa Karo, tunazituma kwa hizo vituo. So unaenda unachukua hizo mikebe na unaweza enda kuweka your soil sample. Sasa mambo ya soil sample juu wakulima wengi wajui. Kitu cha kwanza maybe ningeelezea the best way ya kuchukua sample. Sample hauchukui juu because already ukichukua juu unajua kuna kemikali, kuna mambo mengi zofanyika shambani. So tuseme hii ndio shamba, shamba yako ni kama square. So unachimba hapa kama 1 foot. Ukichimba sehemu moja kama 1 foot, toa mchanga yote. Ukitoa mchanga yote, chukua kando, chini kando, chukua kama grams karibu 50 hapo shimoni. Nenda sehemu nyingine kama katikati wa shamba, do the same thing, chukua another 50 grams, nenda another side. Lazima uchukue all the sides kwa shamba yako ndio tupate the exact content ya soil sample ile umechukua. Hivyo ndio tunafanya.
Naam. Alafu ukishachukua unarudisha.
Ukishachukua utachanganya, lazima uchanganye kwa kile bottle tumekupatia. Unakichanganya hapo, unaweka in one, it's 500 grams. Tunataka only 500 grams. Ukichanganya ndio unatutumia. Kitu kingine ningehimiza wakulima, there's no way unaweza chukua chini ya miti. We don't advise chini ya miti because miti ina mwaga majani, itakuwa na chemical, itakuwa na fertilizer, those kind of things. So tunahimiza wachukue where empty land is, haina kitu juu, na tena usichukue kwa boundaries. Ukichukua kwa boundaries it means maybe farmer wako, your neighbor hafanyi kilimo vizuri na nini, kwa hivyo maybe utapata the long test or the long sample utakuwa ukichukua.
Na matokeo yanatokea baada ya muda gani? Alafu wakishapokea yale matokeo inakuwaje?
Kitu cha kwanza maybe wakitupatia ikitufikia, KALRO wanachukua karibu 20 days because wakulima ni wengi na because wanamesha micronutrients na carbon na pH, so ni kazi nyingi yeah. Kwa hivyo inachukua 21 days, na saa zile matokeo inatoka, what we do, tunarudishia wakulima, tunaambia matokeo yenyu iko hapa, imefikia hapa, na juu imefikia hapa, tunafanya calculation ya micronutrients, the pH, tunaambia sasa hivi utapata kiasi hiki. Unaona, tunamwanzia tu straight away. The moment amepata matokeo tunamlipa straight away. Kutoka hapo itakuwa tu imekuja imeandikwa na KALRO, what you can do to make it better, like shamba yako ikae better, and that's what we are doing size.
Oh. Na hapo ndio wanapata hiyo 1354 ama unapata wakati gani?
Aha, sasa hapo ndio kuna mambo because the calculation is different. Saa hizi vile tuna calculate, si tumekuja, unajua saa hizi because hii ni kitu Kuja nacho si wenyewe. The calculations ile tunakuja nayo tunafanya kama shamba yako iko neutral, iko vizuri, tunakupatia 10%. Unaona?
10% of what?
10% of 13, wacha nikuonyeshe vile tunafanya. So kama shamba yako iko nzuri, tunafanya 10% over 100 multiply by your acreage. Unaona? Kama ni 5 acres, una multiply by 5 acres. Then una multiply by 1354. Mahesabu hapo
Mimi hesabu nilianguka, lakini nafikiria wanapiga hesabu pale nyumbani.
wanapiga hesabu, so unaweza elezea kama shamba yako iko neutral, unajua ni 10%. Kama shamba yako iko acidic, ujue wewe unapata 3%. Kama shamba yako iko alkaline, unajua wewe unapata 5%. So ukifanya 5% over 100 times your acreage times 1354, which is nilikueleza
Ile ya GSOC.
VCOC, VCOC, C, VSOC tonnage.
VCOC, VSOC. Ehe.
Hiyo tani moja ndio tunafanya na 1354. Alafu what we are trying to do, because farmers wetu hawajajua mambo ya maybe mambo ya carbon on soil. So what we have done again, tunaweka in zoning. Tunachukua zone moja, maybe saa hizi wale wameingia kwa gpc.ke wanaweza ona wakulima wengi wanaingia zoni, so tunawahesabia kama hiyo zone iko na 100 tons, alafu we divide the money between them.
Na hebu tueleze kuhusu hiyo kwa zile dakika 5 za kumalizia.
Sure.
Kwa hivyo nahitajika kufanya nini kutengeneza hiyo mbolea ya kiasili na itengeza vipi ili nipate kupata hizo faida ambazo mnazitoa?
Oh, mbolea kiasili kwa kila sehemu. Tuna mbolea ya mbuzi, kuna mbolea ya ng'ombe, unaona kuna rabbit fertilizer, kuna hizi watu wengine wanauza fertilizer kama sisi, kama yetu tuna mbolea yetu ya GPC which is 70% organic. Na ndio tunajaribu kuhimiza because haina ni mbolea kiasili, haina kemikali yoyote. Ndio tunawaambia hata kama hutumii yetu unaweza tumia kuku ama mbolea zingine, na pia hata hizo, hata kama ununui zetu pia we are going to pay you. Yeah.
Na haya malipo yatakuwa kija baada ya muda gani ama ni mara moja na kisha mnamaliza?
Saa hizi what we are trying to do, ukisaina sisi tunaingia kwa contract ya 10 years. So tutakuwa tukikulipa every month. Kwa hivyo per year tunakulipa mara mbili kwa mwaka mmoja. Hivyo ndio tunafanya.
Haya, mwingine hapa anasema jukwaa la KTN Zubeda leo umeleta mjadala nambari 1. Asante sana. Hongera sana. Tafadhali uliza huyo bwana, ekari moja inafaa kuwa na tani ngapi ya organic matter kulingana na hesabu yao? Ni John akiwa Laikipia.
Swali nzuri sana. So ekari moja inaweza paka sana sana, saa hizi tunaangalia about up to 4 tons. Up to 4 tons itakuwa vizuri. Hiyo tunajua iko neutral. Najua ni jitihada kubwa sana ku get up to 4 tons, lakini tunajitahidi sana kupata up to 4 tons, but up to 4 tons per acre I think atakuwa amefanya vyema.
Na mwingine anasema ni wapi nitapeleka mchanga wangu kaunti ya Bomet? Ni Josephat Tangusi.
Oh, kama Josephat ako Bomet, kuna National Cereal Board ama NKFA anaweza peleka hapo, hata kuchukua zile kopa za kuwekea mchanga anaweza zichukua National Cereal Board, iko pale Bomet, hiyo tunajua iko hapo, na pia KFA pia iko pale Bomet, anaweza chukua.
Na mwisho wa siku kwa kumalizia, lengo lenu haswa ni lipi katika kuendesha huu mpango ambao mnauendesha kwa wakulima?
I think lengo letu umuhimu ni kurudisha the fertility ya soil. Tunataka tu turudi pale tulikuwa like 30 40 years ago. Hiyo ndio lengo letu, na lengo letu ni kurudisha especially expense ya chakula chini. Unaona, that's the only way tunaweza rudisha chini mambo ya gharama ya chakula. Mambo ya gharama ya chakula lazima tujue vile tutafanyia farmers, ndio expenses za farmers zirudi chini, na hivyo ndio lengo letu la ku make sure.
Na umetueleza wale wakulima wanataka kujiandikisha ili kupata faida hizi waende gpc.ke. Je, kuna nambari ya simu ambayo vile vile, kwa sababu kuna mmoja amenieleza aki Zubeda, mimi sijui kutumia hiyo vitu ya KE. Labda huyo ni mkulima kule nyumbani hajawahi kutumia mtandao.
Ni kweli.
Kwa wale ambao hawajui kutumia mtandao, kuna nambari ya simu au mbinu zipi zingine wanaweza kutumia?
Ni kweli. Yeah. Oh, saa hizi tunajaribu juu tuko na watu wengi sana, yani saa hizi tuko na watu wengi sana, na saa hizi hata nikisema nianze kutaja nambari ile tuko nayo ya ofisini, tuko nambari karibu hata zingine sikumbuki, lakini mi najua akijaribu hata ukiambia mwenzake tu aingie kwa mtandao Unaona, atafute tu gpc.ke, atapata nambari ya kila sehemu, because Bomet wako na namba zao, ukienda sehemu nyingine wako na namba zile wanazotakiwa kupiga. So sitaki kupeana namba na akose kusaidika. So ile tunahimiza ni mtu aingie kwa mtandao kidogo, unaona, it will take only a few minutes, gpc.ke, na utapata nambari za mkoa wako pale unaweza
Mahali ambapo unaweza kufanyiwa ushauri.
ushe.
Na vile vile kwa wale wakulima ambao sasa wataingia pale mtandaoni, umetueleza kwamba faida wanaanza kuzipata mara moja moja kwa moja baada ya kupata matokeo ya mchanga wao.
Exactly. Kabisa. Kabisa. Unajua saa hizi ukiambia lazima upeane sample, because wengine tu wataanza kusema tumeambiwa kuna hela sasa hivi.
Lazima wapeane sample kwanza ya mchanga.
So lazima tupitie through sampling ndio yale the test results zitoke, alafu tuweze kumhesabia. Umefanya mahesabu, it's so easy, it's open, it's transparency, so utajua ni how much you expect to get paid.
Na wanalipwa kwa njia ya simu, M-Pesa ama naam.
Kuna M-Pesa, pia kuna cash kwa agro dealers, unaweza enda pale upewe hela zako in cash ama M-Pesa baada ya matokeo.
Na ni baada ya matokeo kuletwa. Haya, mtazamaji, natumai umejifunza. Kwa wale ambao mnashiriki kilimo au wale ambao mna nia ya kushiriki kilimo, muhimu amesema ni kuimarisha rutuba ya mchanga ili tuweze kupata mazao zaidi mashambani. Wengi tunauliza, mbona kilimo changu kiko chini, hatupati matunda na kadhalika. Ni wiki ambayo umma unaangazia athari ambazo zimetokana na mabadiliko ya tabia nchi, na leo tumeangazia wakulima. Asante sana na kila laheri katika jitihada zako ama zenu za kuimarisha kilimo humo nchini. Tumekuwa naye Joe Kariuki ambaye ni mtaalamu wa masuala ya mbolea za kiasili na kadhalika. Vile vile anatoa hamasisho kwa wakulima humo nchini kutoka shirika la SBL. Asante. Tutakuwa tukikueleza mengi zaidi kwenye taarifa zetu zijazo muda wa usiokuwa mrefu kwenye taarifa zetu za KTN leo ukiwa naye Maria wa Atwoli. Naomba nimpishe, Mungu akijalia tukutane kesho. Usiku mwema.